Nilichokipanda kwa nguvu zangu wamenivunia mimnyonge, ndio maana umenifungua mboni nione mabaya yako. Wainandera, wainandera, yeah, wainandera, ah, wainandera, wainandera, hii, wainandera.
Chito, nataka nikwambie kitu.
Nakusikiliza.
Hakika kwa wema ulionitendea hakuna mwanaume ambaye anaweza nikamfananisha na wewe kwa chochote kile.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba leo utaenda kulala nyumbani kwangu ikiwa kama kigezo cha kunishukuru?
Hapana, kwenda kulala kwako siwezi.
Kwa nini? Mbona nimeshaonyesha vitendo kwamba nakupenda. Nimejitahidi kuonesha uaminifu, kuonesha ni jinsi gani niko na wewe. Isitoshe ni muda mrefu sasa hivi. Bado tu huniamini?
Kiukweli siwezi kwa sababu mimi sijawahi kufanya hilo tendo. Alafu pia Chito, mapenzi yapo tu, elimu kwanza.
Kwa hiyo unaniahidi kwamba ukirudi shuleni mapenzi yetu yatakuwa moto moto na nitakuoa, utakuwa mke wangu.
Hasa, acha niende kwanza nikasome. Nikirudi tutafunga ndoa kubwa sana hapa kijijini ambayo haijawahi kutokea hata siku moja.
Naomba ahadi yako hiyo ya kweli. Nakupenda sana.
Nakupenda pia Chito.
Mwaka sasa, kila nikipiga simu yako haipatikani. Sijui utakuwa umepatwa na nini mpenzi wangu. Sijui kama bado uko hai au umekufa, lakini mimi naamini bado uko hai. Naamini bado ndoto yetu kuna siku itatimia. Naamini utarudi na tutafunga ndoa kubwa kama tulivyoahidiana. Nikiona eneo hili nakumbuka vitu vingi tulivyofanya pamoja. Nakumbuka ulipokuwa ukitoroka kwenu na kuja kukutana hapa. Hakika nimebaki mpweke. Uko wapi Nandera? Sikuwa ni mashariki, kaskazini, magharibi, kusini, ila sitochoka kukusubiri. Bado nakupenda, bado unaishi kwenye moyo wangu. Nitakusubiri Nandera.
Haya maisha wewe na John yataenda hadi lini?
Yaani shemu, haya mambo yataisha pale atakaponipa talaka na kunirudisha kwetu.
Na ilikuwaje mahusiano yenu labda yalianzia wapi mpaka mkapelekea kufunga ndoa?
John nimetoka naye kijiji kimoja, na wakati huo yeye alikuwa anaishi mjini. Sasa aliporudi kijijini alikuwa anakuja ni mtanashati, amependeza. Kilichotokea, kila mzazi pale kijijini Alikuwa anatamani binti yake aolewe na Juma. Kwa hiyo bahati mbaya ndio ikadondokea kwangu.
Huku kwenu mbali sana. Mimi sijai kutembea mbali mrefu kama hivi.
Kaza mtoto wa kiume, si ndio ushapenda?
Au sio? Kwa kweli mapenzi yanaweza kupeleka popote pale anapotaka.
Ukipenda boga penda na ua lake.
Oh, Zawadi. Niambie. Mambo poa vipi? Poa, mzima. Mzima za siku.
Jamani, si niliambiwa unasoma Dar es Salaam wewe?
Ndiyo, ni kweli, lakini nishamaliza, nilivyopata cheti niko narudi nyumbani.
Kumbe makubwa.
Ndio, mwenyewe acha tu.
Ndio maana anakuchunguliaga chooni. Pole sana.
Nitakuja kwa muda wangu. Alafu leo unipe simu niongee na mama mdogo. Nimeshachoka haya maisha.
Kujipanga upya, si unajua kazi ngumu.
Maisha ya daa bila kazi haiwezekani.
Haiwezekani kabisa.
Ah, shoga yangu, shemeji yako wewe.
Ah. Haya, asante basi, kwanza niwasaidie afu tutaongea vizuri nyumbani.
Ah, poa.
Haya. Haya shemeji. Haya, sio kajikata.
Nenda, si unaitwa?
Ngoja nimsikilize.
Vipi?
Ah, niambie Zawadi.
Poa.
Wapi tena kumbe pesa kutembea polini wewe mtoto mzuri?
Najua nyumbani tena shughuli hata hamna.
Angalia kuna nyoka huko.
Imepinda.
Takuchafua hakika
Ah, ushachafua nchafua mara ngapi?
Unataka kutoka mjini umekuwa mjanja mjanja.
Na wewe uko wapi siku ya tatu leo uonekani? Unapitwa na mengi wewe.
Yapi tena hayo?
Basi na bonge la ubuyu.
Ubuyu gani tena?
Sogea kunong'oneze.
Ni wewe tena.
We, Nandela amerudi.
Nandela?
Amerudi.
Kwa hiyo yupo katika kijiji hiki?
Hivi unajua hizo habari?
Nandela?
Nandela amerudi.
Katika kijiji hiki? Basi sawa, ngoja mimi ni
subiri. Kaniambia hataki macho ya watu. Wewe unajua yuko wapi?
Kwao?
Yupo kwao ila sio kule kwa shangazi yake. Yupo kule bondeni kwenye ile nyumba ya kule shambani kule.
Basi ngoja niende bila.
Hapana, usiwe na haraka.
Ngoja kwanza, hajaniulizia.
Na usimwambie mimi ndo nimekuambia. Tafadhali, tusitajane.
Oh, hajaniulizia.
Huko mimi nimekuja tu kukupa umbea.
Yaani hapo unavyohandisia ndo hamu ya kumuona inakuja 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 kwani
Sasa hivi ana nywele hapa.
Hilo haina shida, yani akikutana mimi kila kitu kinakuwa sawa.
Haya poa.
Asante kwa taarifa.
Haya bye.
Yaani bila wewe sijui ingekuwaje. Kweli?
Haya poa.
Kweli Mungu mkubwa. Asante Zawadi.
Haya poa.
Angalia tu usije ukadumbukia huko, kuna mambo huko. Mambo huko.
Bado sijafikia ugeni wa kuwa hivi. Ngoja niingie kwani mimi sioni.
Haya.
Poa basi tumefika.
Haya.
Umestuka. Ni mimi yule yule.
Chito.
Eh, ndo mimi. Vipi Nandera?
Safi.
Siamini ujue macho yako. Afu umekuja kijijini hata kunitafuta unitafute. Eh? Nimeacha wasichana wengi sana kusubiria wewe Nandera. Nakupenda.
Hivi Chito, hivi kweli kabisa elimu ya chuo nije niichanganye na elimu ya kidato cha 4? Unajielewa kweli wewe?
Sikuelewi unamaanisha nini?
Namaanisha hivi, mimi sio mwanamke wa hadhi yako na mwanaume wangu ambaye naendana naye.
Mdomo ulikuwa unasema kwamba unanipenda, leo unazungumza hayo Nandera. Kumbuka. Kumbuka Nandera.
Nikumbuke nini?
Niliuza shamba langu la urithi ili wewe usome. Hata mimi pia nilifaulu pia. Lakini nikaacha masomo yangu na nikafanya wewe uende kusoma. Nikauza mifugo yangu. Haikutosha.
Kwa hiyo
Nayajutia mapenzi yako kutwa nanitesa.
Unanifokea?
Naona unaota. Hizo ndoto za Linacho achana nazo. Nimekwambia hivi, tafuta mwanamke anayeendana na hadhi yako umuoe. Mimi sio hadhi yako. Na mwanaume ambaye ni hadhi yangu na sio wewe. Sijui unanielewa?
Nandera. Kwa hiyo unamaanisha kwamba umesahau kila kitu? Eh? Unamaanisha kwamba kitabu chetu ndo kimeishia hapo, si ndio?
Kwa hiyo elimu yako inanihusu nini?
Nandera, ndio wewe kweli?
Hebu sikiliza nikwambie kitu. Unajua kwamba mwanamke yoyote yule anayejitambua akikosa tumaini kutafuta sehemu ya kuegemea. Na mimi nimefanikiwa.
Kwa hiyo ulikuja kwangu kama ngazi, si ndio?
Sio ngazi bali daraja.
Umeshavuka.
Yeah.
Sikia Nandera.
Nini Chito?
Wainandera, wainandera, yeah, wainandera, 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 wainandera.
Mbona nimekukuta huku peke yako? Una siku ya ngapi hivi? Jobu sijakuona leo siku ya ngapi? Tatizo nini? Na maana wewe unatakiwa unielekeze mimi unapokaa hivi peke yako, unashindwa kuniambia mimi mwanao kitu chochote. Unafikiri mimi nawaza nini? Nakutafuta mimi sina mtu wa kuongea naye uje zaidi yako. Nakutafuta huko sikuoni nini, nilikuwa unakuta umekaa hapa. Unalia. Tatizo nini Chito?
Nimepoteza tumaini ndugu yangu. Nimepoteza kila kitu ambacho nilikuwa nakitegemea. Unajua siku zote neno ningejua huja mwisho wa safari. Na siku zote deni la damu ulipo kwa damu. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Kwa hiki kilichotokea, kwa hiki ambacho Nandera amenifanyia, haki ya nani atalipia?
Nandera. Nandera. Nandera, mimi nimekuelekeza mambo mengi kiasi gani mpaka hivi leo unakuja unalia? We kitu gani ambacho ukijui? Kitu gani ambacho ukijui? Au baada ya kuonyeshewa? Baada ya kuonyeshewa moja kwa moja ndo unajua Nandera ni nani?
Unajua nini? Yaani nimeamini kwamba kiumbe kinachoitwa mwanamke akihitaji kabisa kuaminiwa.
Chito.
Stori za kina Samson na Delila nilikuwa naona ni movie tu za kuektiwa, lakini kumbe ni maisha ya kweli. Kuna watu wameumia na mapenzi, kuna watu wamekufa kwa sababu ya mapenzi, na leo ndo nimejua mapenzi yanaumiza kiasi gani. Ni heri upate msiba, lakini sio mapenzi.
Chito, mimi nimeanza kukuelekeza vitu kabla hata hujauza lile shamba. Kabla hujafanya chochote naanza kukuelekeza kuhusu Nandera. Nandera ni nani?
Nimepoteza ndugu yangu, nimepoteza tumaini, nimepoteza sababu ya kuishi, nimepoteza kila kitu kwenye maisha yangu. Hapo unavyoniona Ni kama mfu anayetembea, kila kitu changu kimekufa na kimezikwa. Nimepoteza Rama.
Kama ilikuwa shida pochi siungesema, kama ikufai yangu siungesema. Ndo maana umekuwa kibwagizo ndani ya nyumba, kelele nyingi, yani so mapenzi bali vita. Ona umekuwa ukinijeruhi mimi, kama nipo nyikani kutwa nanyumiza. Ona nayajutia mapenzi yako, kutwa nantesa, maana nanyumiza. Nayajutia mapenzi yako, kutwa nantesa, maana nanyumiza.